Sawa. Ulitegemea kwamba siku moja kungekuwa kuna memes ambazo zinakuzungumzia Jaivah? Kama mwanaume hauna pesa, at least basi uwe na sauti kama Jaivah.
Ah, not really. Yani hiki kitu kimekuja kama surprise au kimekuja kama extra, unaelewa eh? Kwamba tu mimi nilichokuwa nahangaikia ni kufanya kitu kizuri, unaelewa, hasa kwenye mziki wangu, lakini kama vimekuja na vingine na kama sauti, sijui labda sauti ya Jaivah na nini na nini, hivyo ni blessings tunasema. Yeah.
Sawa. Na mbona sometimes akina Mr. Mwanya wanaenda against, wanasema wadada sikilizeni. Mnataka hela, mnataka sauti ya Jaivah, mnatuchanganya.
Yeah.
Unajisikiaje kwa watu wanaume sasa wanaanza kuchanganyikiwa? Ah, watu wanataka pesa, wanataka sauti ya Jaivah.
No, nafurahi kwa sababu kama imeweza kusababisha kuleta labda tetemeko fulani au labda nimeleta mushkeli fulani kwenye vitu fulani ama nimekuwa chachu wa jambo fulani, hiko ni kitu kizuri, nashukuru sana. Yani nafurahi actually kwa sababu nadhani kila msanii anatamani kuwa mada, kuwa topic, kufanyaje, anatamani kufanya vizuri. Kwa mimi nashukuru Mungu kwa one of the people ambao wamepata nafasi hiyo au one of the artists.
Okay.
Yeah.
Sawa, linapokuja swala la DM vipi? Ni kweli bebe zinaanza kuanguka. Jaivah, napenda unavyoimba, napenda na sauti yako pia. Mimi vyote navipenda. Inakujaga hizo mambo?
Yeah, sana, yani sana, yani sana, yani sana.
Usiku unafungua DM ngapi za wanawake?
Ah, nyingi kidogo lakini sasa si kila siku, yani I don't really go for them. Kwa hiyo when I get a chance naingia na nasoma couple, najua, alafu baada ya hapo narudi. Kwa hiyo mimi napendaga huwa kujibu watu messages, umeelewa, au DMs au comments au nini. Kwa hiyo nikipata nafasi nikipita nikikutana nazo, nyingine ziko too direct, kwa hiyo hata kuweza kuzijibu nashindwa.
Kwa makadirio ni DM ngapi kwa siku? Yaani ambazo zinaingia. Sababu uzuri kuhusu DM ni unaona notification.
Yeah.
Kwa makadirio DM za babies ni ngapi?
Ah, I'm not sure, lakini maybe 1,000 labda. I'm not sure.
Thousand.
Maybe 1,000, I'm not sure. Kwa sababu I'll tell you that kwa sababu gani? Kila baada ya dakika kadhaa nikienda pale siwezi kuikuta tena ile list ya mwanzo.
Ya request.
Yeah, inakuwa ni nyingine. Kwa sasa taking kwa siku tunapokuwa labda kama vile tunaposti mara kwa mara. Sasa chukua tu labda kwa mfano zile comments ambazo zinapatikana au labda tuseme likes ambazo zinapatikana. Labda tuibe labda robo au labda theluthi itatoka kuja ku DM. Kwa nadhani kama naweza kupata labda likes, kwa mfano likes labda 10,000, labda theluthi yake inaweza labda ndo kama buku humo, si ndio? Yeah. Au labda tuseme basi jero. Lakini ziko nyingi.
DM 1,000 kwa siku.
Maybe.
Unahisi ungekuwa mfanya biashara ingekuwaje?
Eh bwana,
Hizo shida watu wanazolia.
yani nakwambia ningekuwa naleta mzigo kila siku. Actually kusingekuwa kuna meli ambayo inaweza kunimudu mimi sasa, maana yake ningekuwa natumia nini sasa?
Okay.
Mizigo inaisha kila wakati. Yeah.
Vipi kuhusu your relationship status? Are you single? Your marriage? In a relationship? Ama complicated?
It is complicated right now, lakini siwezi kudanganya, nipo kwenye relationship, right? Ingawa sijaoa bado na nini, lakini nipo kwenye relationship.
Who that?
One lucky girl. Yeah.
Yule yule.
Yeah. Ah, yes. Ni just
Hongera bwana, pia you have a kid. Ni daughter ama son?
No, Hassan. Hassan ya Sean, yeah, anaitwa Sean.
Okay.
Yeah, Sean Jaivah Jr. Hapo Instagram, please go follow him. Yeah.
Marioo analipa fadhila ama ni familia?
Nah, I can't really say analipa fadhila kwa sababu I don't think I've done enough. Sawa kwake kiasi kwamba alipe fadhila. Unaelewa? Kwa nadhani tu ni moyo wake tu kama ni familia. Yes, na akaamua kufanya kitu alichokifanya. Lakini I can't really say kwamba analipa fadhila kwa sababu I don't think I've done that much kwenye maisha yake kiasi kwamba labda anilipe fadhila kiasi hiki. Umeelewa? Kwa mimi nadhani tu moyo wake mzuri au moyo wake safi katika kuhakikisha anaona kila mmoja anafanikiwa ndio umesababisha afanye hiki anachokifanya kwangu.
The time anakuja pale Mburahati alikuwa young. Bahati nzuri mimi nimekaa na nyinyi kiasi fulani. Yeah. Tukupisha kwanza ongea naye. Mbona mpokelee. Miongoni mwa watu ambao kidogo nilibahatika kuwa karibu na nyinyi kwa wakati fulani pale. Nilikuwa nasikia story zenu. Oh, Omari na nini. Alafu ni watu ambao Omari pia mnamudu Marioo, yani mnamudu kweli kweli. So katika story ambazo Nilisikia ni kwamba Marioo wakati anakuja pale, wewe pia ulitoa bless kwamba bwana haba kuna dogo anajua kuimba. I don't know, nisikie kitu kama hicho sio alikukuta yeye studio ka bless kwamba dogo anakuja pale na nini, wakati bado junk mnamuita dogo, yani mnakasiria kwamba kajunk na mwili wake Marioo unajua ni kajunk fulani, so wakati hata pia hela hana, unajua unaweza kuvuta picha alikuwaje wakati huo. So maybe kwa ile love ambayo umeshow Marioo ni amekuwa ni mtu ambaye pia ana show love kwa kweli, kwa sababu tu uli bless wakati fulani.
Kama ninavyosema, yani mimi nadhani hata yeye Marioo labda kuna watu walimfanyia vikubwa zaidi. Nakwambia labda jinsi tunavyoishi labda na nini, lakini sababu mimi nakumbuka the story hiyo ilivyokuwa ni kwamba Aba alikutana naye na nini, Aba alikuja kuniambia bwana kuna dogo noma sana bro na nini na nini na nini. Unaona, mimi nini nilimwambia tu actually hata hayo madaraka ya kusema afanye au asifanye ni asaidie asaidie, Aba mwenyewe alikuwa nayo, lakini alishirikisha tu kama familia tunavyofanya, na mimi nikamwambia kama nafasi ipo ya kusaidia kumsaidia saidie. Na actually tulikuwa kuna ngoma yake mojawapo tulikuwa tunaipenda sana inaitwa Mboni Yangu. Tulikuwa tunaipenda sana everywhere tulikuwa tunaenda tunasikiliza ngoma hii moja tu. Ya, na Aba aliamini kama ana kitu, mimi niliamini kama ana kitu. Na ili pia lakini ni funzo kwa watu wengine. Mtu anapokuja na kitu, kama una uwezo wa kusaidia chochote, msaidie kwa sababu you never know. Yeah, kwa sababu look at him now. Yes, saizi ananisaidia mimi. Yes, saizi ni mtu mkubwa sana hata kwenye industry yenyewe tu ya Tanzania, lakini East Africa, umeona, and Africa in general. Kwa hiyo noma sana. Lakini labda ni sana kutokana tu kwenye kauli tu mbili tu kwamba fresh tumsaidie, fresh msaidie. Unaelewa? Inawezekana imesaidia, imemfanya yeye kuwa pale alipo leo hii. Yeah.
Unapokea DM za macelebrants zako wa kike? Yani like yo JAIVAH.
Not really.
JAIVAH kina Posh Queen wanakuja, kina Mobeto.
Na basi labda zijaanza. Kumbe zinatakiwa zije hizo eh?
Ah, sio kama sijaja, ni zinakuja.
Basi kumbe sijatoboa vizuri.
Au tunalinda status ya familia.
Hapana, kumbe basi sijatoboa vizuri.
Wanapo washangaa, naomba simu yako leo niingie Instagram.
No. I really thought that I really made it. Unajua kumbe hizo zilikuwa ziingie ndo uwe.
Ah, no, yeah. Kwa sababu vuta picha wakati ule ambao maybe unajua na hii spotlight kubwa. UD pale kwa kuuliza who is JAIVAH, watakupa jibu. Wakati huo bado tu hii spotlight bado unaipambania, walikuwa wanakujua.
Yeah.
So ni vitu ambavyo vya kawaida. Lakini DM zinakuja za wasanii wenzako, maybe wasanii wa kike kukupongeza.
Yeah, kwa ajili ya kazi labda na kunipongeza ya.
Kukupongeza. Hongera.
Asante.
Lini uko free tuonane?
Ah, koja kwanza nipo na kazi kidogo lakini nikipata time nitakwambia.
Okay, sawa. JAIVAH, nataka tuliclear hili. Kuna interview moja ulifanya ukasema kwamba ikitokea umemapproach Amini Kajala, Marioo atakumind. So watu imetrend, nafikiri umeiona wewe mwenyewe. Umekuwa story. Watu wanachukulia why Marioo akumind?
No. Actually sija. No, I didn't really mean what ambacho labda watu wameelewa. Niliwaambia kwanza I really really respect Kajala, right? Kwa sababu unajua Paula ni shemeji yetu, si ndio? Mume wake ama labda mpenzi wake ni Marioo mdogo wangu, si ndio? Sisi ni familia. Lakini pia Kajala ambaye tunazungumzia hapa ni mama mkwe, umeelewa eh? Kwa ni mama mkwe au kwa maana nyingine naweza kusema ni mama yake pia Marioo, si ndio? Mimi pia ni meneja wangu wa hiari, unaelewa? Ni meneja wangu wa hiari, umeelewa? Kwa hiyo actually labda watu ambao hawajui kwa nini namuita manager au nini na nini na nini, yeye ni kati ya watu wa kwanza kabisa kupenda sana ngoma zangu.
Kabla sijatoka.
Ngoma, sauti, nini, anasema safi sana na nini na nini. Na hata kuna
Kwa na rekodi anakujaga kumbe.
hapana.
Ah, mara moja moja anakuja.
Moja ambapo alisikia labda Paula alikuwa labda anayo ngoma labda vipi. Kwa hiyo hata kuna mara
Ah, yani kumbe kama ngoma haijatoka Paula anakuwa nayo.
mimi naweza nikamtumia Paula labda anataka, namwambia bwana hii vipi na nini, naweza nikamuuliza. Mimi napenda kupata opinions tofauti, yes.
Familia.
Kwa hiyo labda hata kuna mara moja alienda Kenya, yeye mwenyewe Kajala, na yeye ndo alirequest ngoma kwa mzazi Willy Tuva mpaka ngoma imepigwa. Sasa wewe sio manager wewe.
Ana kitu.
Ana kitu of course.
Okay.
Kwa hiyo ni manager wangu na kama hivyo.
Kwa hiyo tusitegemee itatokea hapo, labda ya Mungu mengi hatujui.
Labda ya Mungu mengi, lakini I don't really expect that mwana.
Mungu ana Nishasahau una familia pia.
No.
Okay, sawa. Jaivah, tell me kwa hivi sasa maisha yako yamebadilika kiasi gani kwenye incomes, kwenye life unaoishi?
Maisha yangu hayajabadilika sana.